Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman, ismahuni al-yawm sawfa nantaqil min muhadharatikum ila Ka'b bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wapenzi watizamaji, as-sayyiduna was-sayyidat, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, nataka kusema kitu kimoja. Walaqad tahaddathna fima madha an Ka'b bin Malik wa ma'a nafarin min as-sahaba walaqad ra'aita khatimatahum. Tulisimulia katika darsa iliyopita safari ya Bwana Ka'b na sahaba wenzi wake ya kuelekea katika Tabuk. Kwa nini tunaisimulia hii safari ya Ka'b? Kwa sababu ni kusimulia maghaz au ghazwa alivyopigana Bwana Mtume Muhammad. Na sisi yatakikana sana tusome historia yake na sahabaze. Sayyiduna Zainul Abidin, huyu ni kitukuu cha Mtume Muhammad, kwa sababu Zainul Abidin ni mtoto wa Sayyidina Hasan na Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Anasema Zainul Abidin, kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alquran alkarim, tulikuwa tukisomeshwa ghazwa. Ukisema ghazwa ni vita alivyopigana mwenyewe Mtume Muhammad kwa mkono wake. Na ukiwaambia Waislamu wa leo Bwana Mtume alipigana, na fikra huruka zikaenda mbali. Alipiganaje mtume huyu? Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, anapupa kwenu nyinyi hususan kwa waumini, raufu rahim. Yeye ni raufu na ni rahim. Raufu na rahim ni katika min asmaillah, walillahi tis'un wa tis'ina, Mungu ana majina 99, miongoni mwake huwa raufu jalla jalaluhu, huwa rahim jalla jalaluhu, huwa jalla jalaluhu huwa. Na mtume ameitwa Raufu Rahim. Kwa hiyo mtu akiitwa Latif ni vyema ukatia taaliq ukasema Abdul Rauf, Abdul Latif, Abdul Wahab. Lakini kwa nasi ya Qur'an hata usipotia taaliki haina neno, kwa sababu hapa mtume alivyoitwa haikutiliwa taaliki, wakana bilmuminina Abdul Rauf wa Abdul Rahim. Kwa hiyo bila kutia taaliq, Raufu, Rahim, Latifu, jaiz, yafa. Lakini ukiita abdu ni bora zaidi. Na huyo mtume kuitwa Raufu, Arraufu, na Mungu ni Arraufu, lakini sifa hii kwa Allah Arraufu, Arraufu kwa Mungu ni masdar, kwa viumbe ni madhhar. Anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li, lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi kutegemezea kitu hata kwa yule ambaye hajafanya kitu hicho.
Na maneno haya mengi yamekuja ndani ya Al-Qur'an. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada, Firauni kapoteza watuwe, hajawaongoza. Almudhillu man walhadi man, alhadi huwa Allah. Ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Mwenyewe anatangaza yeye ndo uongofu Allah, na hapa akajalia sifa ya kuongoa kwa Firaun. Maneno haya si ya kikafiri, yamekuja ndani ya Qur'ani na mtiririko huu ni mwingi sana, kwa sababu lugha inaturuhusu. Warzukuhum, Allah ndo asema waruzukuni. Kwa hiyo unaweza ukajiita Rabbul Bait, ukajiita Raziq, lakini wewe ni madhhar, Mungu mwenyewe ndo masdar ala al-itlaq. Wa kana bilmu'minina raufur rahim. Kwa hiyo Mungu alipigana, Mtume alipigana, alikuwa mpole mcheshi na mkono wake layina min harir. Ni kweli Mtume jamani alikipigana. Sehemu ya ukali alikuwa hataki maskhara, hataki joking, hataki utani, anakuwa very serious na anakwenda extra mile. Na sehemu ya upole anashuka Mtume, na yeye akatuambia wa'ti dhi kulli haqqin haqqa, kila kitu na pahala pake na haki zake. Hata Sayyidina Ali asema wa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su kulluna iltaqaina bi rasulillah. Watu wakija face to face, wajhan biwajhi, face to face, uso kwa uso, jino kwa jino, sote tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu min, hatujai kumwona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Kwa hiyo anasema tulikuwa tukijifunza maghazi. Kwa hiyo ukisema ghazwa ni vita ambavyo alipigana, idadi yake katika kutubu siyari ni 27 ghazwa. Kwa hiyo ukisikia ghazwa ni vita alivyopigana Mtume yuko ndani, vilikuwa 27. Kuna vikubwa na vidogo. Maarakatul Kubra, vile vikubwa, Ghazwati Badri, vita vya Badri ambavyo tumevisimulia, wal Uhud wa Bani Quraidha wa Bani Mustaliq wal Handaq wa Hunain wa yawma Hunain walaqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain. Vimesimuliwa Hunain ndani ya Qur'an. Na hivi vya Taabuk, katika Taabuk, katika vita vikubwa kabisa. Ama ukisema saria ni vita ambavyo hakuwemo, lakini alituma jeshi. Hivi vilikuwa 47. Sasa leo Zainul Abidin anasema kunna nuallamuna almaghaz, tulikuwa tukijifunza au tukifundishwa vita hivi alivyopigana Mtume kama tunavyosoma sura katika Qur'an, na tukiambiwa huu ndo utukufu wa baba zenu wa ajdadikum, na babu zenu. Ingekuwa sio hivi vita wasingepata utukufu. Umeelewa sawa? Juzi si tulisoma tastaghifuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum nini mumiddukum Alfin min almalaikat murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra, na kuendelea aya hizo. Kweli ni utukufu, si wamesimuliwa ndani ya Qur'ani ahlu Badri. Sasa Ka'b bin Malik hadithi yetu anasema walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, wallahi nilikuwepo pamoja na mtume ule usiku wa makubaliano wa kwenda vita vya Badri. Hina tawathaqna ala alislam, kubaliana kuhusiana na jambo hili la Uislamu. Wama uhibbu anna li biha mashhada badrin, lakini mimi sikupenda kushuhudia hivyo vita vya Badri. Wa in kanat badrun adhkara fi nnasi minha, japo vita hivi vya Badri vilitajwa sana, vilikuwa na ahadi nyingi, vilifanyiwa bai'a sana, vilitajwa tajwa na watu. Uzito wa vita vya Badri si vya kukosa. Kum ya fulani yuridu rasul an yughayyira ira Quraish, an yudhayifa ira Quraish iqtisadiyan. Kuna kundi litaliwa tulidhoofisha economical, kiuchumi, utapata hela, twende Badri. Wa in kanat Badru, ikiwa vita vya Badr adhkara fi nnasi minha, ama vimetajwa sana na watu, na hivi vilileta heshima wale Badriyu, watu wa Badri walikiheshimika sana kuliko sahaba wote waliobaki. Ndio maana kuna watu wanafanya dua yao ya Albadiru, ile sio Albadiri, ile ni ahla albadr. Sawa, eh? Kutaja taja wanafanya tawassuli, na wengine wakaingiza na ushirikina kidogo makosa, lakini lengo lao kuwataja wale ahlu Badri, kufanya tawassuli, kuomba kupitia fulani. Kama hukuingiza shirki ndani yake haikatazwi, kwa sababu kila mmoja ana daraja yake kwa Allah. Sahaba alifanya tawassul kwa Abdullah ibn Abbas kuomba mvua kwa Allah. Katika Bulughul Marami mnasoma, mtaikutia hadithi hiyo. Hawa watu wa Badri wanaheshima, na aya ilishawahi kushuka. Siku miongoni mwa siku walikuwa wamekaa sahaba wa kawaida ambao hawakuwahi kupigana vita vya Badri. Wakatokea idadi kama ile ile, fi makani dhiq, sehemu finyu kama mlivyokaa nyie hapa. Nyie si mko wanne hapo na kameramani watano. Sasa wanaingia watu wa Badri mfano wake watu watano kama nyie, na sehemu ya kukaa ni hiyo hiyo ili msome. Mtume akawanyanyua akasema, amkeni sahaba zangu wakae watu wa Badri. Mfano kama mimi niseme wanafunzi wangu tokeni, kina fulani wanakuja, nao ni wanafunzi wenzenu ambao hawajafika leo, mtajisikia vipi katika nafsi zenu? Mtafili vipi? Anatudharau huyu, sawa eh? Ana Mtume asema Sayyidina Anas, amarana Rasulullah an nunazzila an-nasa manazilahum. Kwa hiyo ikafikia hatua wale wakakasirika kwa kunyanyuliwa wenzi wao, lakini wale wana daraja. Ikashuka aya, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Enyi mloamini, mtakapoambiwa toeni nafasi katika vikao, basi toeni nafasi, msiwe wakaidi, msilalamike. Na Mungu atakufanyieni nafasi wapi? Kwenye riziki, kwenye elimu, kwa kumpisha mwenzio. Wa idha qila inshuzu, mkiambiwa hembu sogeeni, basi nanyi sogeeni. Atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale waliokuwa na imani miongoni mwenu daraja. Atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale walioamini miongoni mwenu, lakini wenye elimu wana heshima kubwa, wana daraja nzito, na kwa yale mtendayo Mwenyezi Mungu ana habari nayo. Sababu nuzuli alayati, asbabu nuzuli hadhihi alayati alkarima ahlu Badr, sababu za kushuka aya hii ni watu wa Badri. Manake suratu Mujadala au Mujadila ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Hizi aya nne za mwanzo sababu zake nuzuli, sababu nuzuli za aya hizo za mwanzo ni Khawla bintu Thalaba. Min sadri hadhihi sura nazalat hadhihi alayati al-arba'a min qissa Khawla bintu Thalaba ma'a zawjaha Ausi ibn Samit, wa kana fi halati ghadab, waligombana, nyumba iliyumba, zikateremka aya nne za mwisho mpaka faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qablu an yatamassa faman lam yastati fa it'amu sittina miskinan dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Hapo hata kumuita mkeo mama, kumfananiza mkeo mama tu, au kumwambia mkeo hata sina hisia na wewe kama vile tu niko na dada, hapo una hukumu siyam shahrain mutatabi'ain min qablu. Hii ni ismun ghaira munsarif. Min qablu iko min, sio ibtidaa, hiyo ni jari wa majrur, lakini min itakuwa min qablu, sawa. An yatamasa, ay yatamasa qabla an yadawaihi, ufunge miezi miwili kabla haujaanza kumchezea chezea mkeo wala kumbusu. Kama huna pawa hiyo, kwanza sharti ya mwanzo atatqi raqabata mu'mine, ni kuacha huru mtumwa, si ndio? Aya zimekuja hivyo, sio? Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin, sio raqaba, raqabatin. Kwa hiyo ukiwa umemfananiza mkeo na mama, atatqi raqabati mu'minatin, utaacha huru mtumwa wa kike muumini, hela nyingi sana. Fa in lam tajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, huna uwezo huo, miezi miwili mfululizo. Lakini kama itatokea min kabri sin au maradhi, una ugonjwa mbaya, utakufa, uzee, it'amu sittina miskina, hapo utatoa chakula kwa maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi. Huko Ndio kumwamini Mungu na Mtume. Watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Aya hizo sababu nuzuli zilikuwa hivyo. Zikaja aya nyingine, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula, kubitu kama hizi zinaitwa silatul ayati bima qablaha, ni viunganishi, hazina chanzo cha kushuka. Umeelewa vizuri? Hazina ujumbe maalum. Zikaja nazo yauma yab'athumullahu jami'an fayunabbiuhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Zote hizi ni silatul ayati bima qablaha. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Hii yote hii ni silatul ayati, hakuna sababu hapo. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannamu yaslawnaha fabisal masir. Hapo ishu ni Mayahudi, hapo kuna sababu nuzuli ya ngapi hiyo sasa? Ya pili katika suratu Mujadala, Hapo kuna sababu Mayahudi wakija kumsalimia Mtume walikuwa hawasemi assalamu alaikum. Na sasa Mayahudi wajanja sana wa lugha ya Kiarabu, Mtume kuwakuta Madina wana lugha yao ya Kiyahudi na Kiarabu na mafasaha. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Enyi waumini, msimwambie Mtume tuchunge ra'ina. Hii ra'ina imejificha maneno. Maana ya ra'ina inakuja ni kalimatun mushtarakatun, ni kalimatun laha maani, ni neno lina maana pana, miongoni mwayo mwenda azimu wetu. Kwa hiyo sababu ambia Mtume, unajua tena sisi madhaifu, ra'ina, Mayahudi ndo walilitunga, Mungu kaliona. Ra'ina wa Mayahudi wanakusudia mpuzi wetu, mjinga wetu. Qur'ani yasema la taqulu ra'ina, msitumie Mtume tuchunge chunge, msitumie hilo. Waqulu ndhurna. Naona maneno haya, la taqulu ra'ina waqulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Kisha ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab an yunazzila alaykum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Hawakutaka ikikuteni nyie kheri, ndio maana wanatungatunga maneno Mayahudi, na ndio maana Mtume asema wala taqumu saa hatta yuqtalu lyahude, kiama hakisimami mpaka Myahudi yote iuawe. Imemsumbua Mtume. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'da ma tabayyana lahumul haqq fa'afu wasfahu hatta yati Allahu biamri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Walitamani tukufuru tuwe kama wao, sawa kwa sawa, chuki katika vifua vyao. Lakini Mtume na Waislamu, wapuuzeni, waachieni tu, Mungu ataleta habari zake. Kwa hiyo sababu ya kushuka aya hiyo ilikuwa ni vipi?
Mayahudi wakija kwa Mtume wasema sama alaika, laana na umauti uwe juu yako, na Mtume akaambia wa alaika wa alaikum. Sawa eh? Kwa hiyo waidha jauka hayyauka, wakija kukutolea salamu, bima lam yuhayyika bihillah, si kwa vile Mungu ambavyo alikusalimu. Zikaja aya nyingi hapo, sila za viunganishi zilivyotoka, ndo tukaona ujumbe wa tatu katika sura moja ya ayuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu. Hapo tena ni sababu nuzul, ujumbe wa tatu uliokuwemo katika hiyo sura. Sababu nuzuli nyingine, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Kisha aashfaqtum an tukaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Hapo wakimuuliza sana Mtume maswali, mpaka Mtume akawa na wasiwasi au ataka kuritadi hawa. Ndio ikaja ukitaka kumuuliza Mtume mpe chochote, utapunguza maswali. Hapo tukakuta sababu nuzuli. Kuna nyingine tena ipo. Hilo la ngapi hilo? La nne katika sura moja. Kisha tena alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Kanat as-sahaba ala ahdi rasulillah, walikuwa sahaba na Mtume katika kipande hicho cha aya walikuwa wamekaa sehemu finyu, sawa. Wakiwa wamekaa Rasul, fajaa rajulun azraqun, fajaa rajulun azraqun, akaja mtu mmoja ni azraq. Azraq ni albino. Wapo pia maalbino wa Kiarabu, sawa eh? Chwechwe albino, lugha nyingine tusemaje? Zeru zeru, sawa eh? Zeru zeru eh? Ni ulemavu wa ngozi, kuna upungufu wa vitamini fulani, inatokea vitu kama vile. Japokuwa chuoni sisi wakati tunasoma sababu ya kuja ulemavu duniani tulielezwa mambo mengi sana, na tukaelezwa mpaka kutokea watu kumwasi Mungu, kuna dhambi gani ikitendeka akatokea albino katika jamii. Upeni kidogo, ni kisa refu, lakini shekhe wetu wakati anatusomesha alikuja kusema pia hata watu katika kabila moja kuingiliana wao kwa wao, mtu kutembea na dada yake, miongoni mwa laana wakasema yanatokea mara nyingine mambo kama hayo. Kwa hiyo mengi yanayokuja ni machumo ya mikono yetu. Na hata shekhe akafikia stage kusema hakukumbwa mlemavu bwana, isipokuwa dhambi zinakithiri. Ni kweli, si hata hayo mabomu yakipigwa watu huzaa vilema tu, manyuklia bomu. Binadamu wana matata sana. Sasa yule mtu Azraq alivyokuja, Mtume akamwambia ala man tashtamani anta wa fulani wa fulani, fadaahum biasmaihim min nafarin. Wewe bwana we, kwa nini mimi Mtume wa Mungu unanisema sema mnafiki mkubwa wewe, mfano wake hivi, wewe na fulani na fulani, akawataja wanafunzi wake Mtume. Wewe unanisema sema sana mimi Mtume wa Mungu, hutaki hata nipumue, unanisengenya wewe, sina huyu na huyu na huyu. Wale masahaba wakainama chini, wakaanza wayahlifuna ala alkadhibi wa hum, wallahi Mtume mimi sijasema. Munafiqun. Alam tara ila alladhina tawallaw qauma, hujaona wale ambao tawallaw qauman, wanawapa madaraka watu ambao, wanawapa uimamu watu ambao, wanawapa ushekhe watu ambao ghadhiba Allahu alaihim, Mungu ana hasira kubwa juu yao. Ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum, nyinyi si katika wao, wao Si katika nyinyi. Sasa sawa. Alafu nini? Wayahlifuna ala alkadhibi ittakhadhu aymanahum junna, wanafanya ile yamini yao ni ngao, ile kujiweka Waislamu feki. Fasaddu an sabilillah, kuzuia njia za Allah. Aya zikaendelea, istahwadha alaihim shaitan fansahum dhikrullah, amewatawalisha shetani wakaisahau dini ya Mungu bwana. Lakini aya ziliendelea, kataba Allahu ana wa rasuli, Mungu ameandika atashinda kwa lazima yeye na mtume wake. Kwa hiyo nimekutieni mori tu, inatakiwa ukifungua Qur'ani ujue mambo haya. Qur'ani inasomwa kwa njia hizi: a matnan ta'wilan wa tafsiran, matnan ta'wilan wa tafsiran. Matnan, uitamke kimatini vizuri. Itau kulli harfin, ni kuipa kila herufi haqahu, hakie. Kuna herufi za khaishum, za mionzi ya pua, usiseme biwaraihim, sema min, lazima hii inaitwa khaishum. Mimma jaa. Kwa hiyo te isitamkwe te, qaf isitamkwe kaf. Kwa hiyo hapa ni kuisoma Qur'ani matnan. Walladhi yataata, yule kwanza, alladhi mahir ala alquran ma safwati albarara. Allah, yule ambaye ni mahir, mnamjua mahir? Si yule Mahir wa Maka, jina mahir manake hodari. Yule ambaye ni mahir, ni mjuzi kweli kweli wa Qur'an, atakuwa na safu ya waandishi watukufu siku ya Kiyama. Allah. Walladhi yatata, hizi zote hadithi za Mtume. Alokuwa hodari wa Qur'ani atakuwa pamoja na malaika waandishi, kiraman katibin ya'lamuna ma la taf'alun. Atakuwa na kirama hao, katibina hao, yule mahir wa Qur'an. Lakini mtu wa pili, walladhi yaqra wa yataata, na yule ambaye anasoma anataataa ile kwa kutajisha alifata a a b fata ba, asoma bismillah a a, sema bismillah, bismillah, a sio bismillah bwana, anapata tabu, atalipwa ujira mara mbili, miongoni mwayo ile kupata tabu. Kwa hiyo anayepata tabu wa kusoma Qur'ani hata asiwe na wasiwasi, atalipwa. Kwa hiyo kusoma kwa mwanzo matenan, tumeelewa sawa sawa, eh? Usome matini alif lam mim mpaka suratun Nas, sio useme mimi hizo sura za mbele za nshinda, hivyo viporo umemwachia nani? Soma zote Qur'ani nzima, alafu usiishie hapo. Awalan waqra'uhu wahfadhuhu, soma hifadhi, lakini usiishie tu kuhifadhi, unaimba Qur'ani kama ndege. Wattaba'u ma tatlu shayatin, ndo yale inna jahannama kanat mirsa, alhamdulillah, unafurahi unaimba kama ndege, hujui yalokuwemo. So Qur'ani suna yake, ukizungumzia pepo, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, taukidi hiyo, ghaira ba'id. Wa uzlifatil janna, tasogezwa pepo lilmuttaqina, kwa wacha Mungu, ghaira ba'id, taukidi, haitokuwa mbali. Sasa sunna, ukisoma vitu kama hii unatabasamu, ukisoma Aya zilizozungumzia zajra na moto, itakiwa usisimke, uwe na hofu. Kwa hiyo pia kuisoma tafsiran, uisome tafasiri, ujue yalosemwa. Taawila, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhun, sababu nuzuli. Hapo ndo kidogo utakuwa umeizunguka Qur'an. Na usiifasiri utakavyo, uifasiri kwa ufahamu wa salafu salih, salafiyun, wema waliopita. Kwa hiyo nakutieni mori, itakiwa ikisomwa tu aya watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, hiyo sababu yake nini? Ahlu Yemen ndio sababu nuzuli zake. Unapita tu, unapita tu, pakiguswa tu pahala, aya hiyo si ilishukia hivi, na hadithi pia vile vile. Umeelewa vizuri eh? Nilishasema siku ile, ili kusoma kuna mambo mengi, ili upate elimu kuna mambo nikasema miongoni mwayo tuulu zamani, udumu. Ufanye nini? Hasa hii elimu ya dini umekosa kosa miaka 15 shekhe wangu. Sawa, utaka mwezi mmoja na we imamu, inna lillahi, na fatwa unatoa. Kosa kosa umekaa miaka 5, miaka 10. Baba alhamdulillah mimi nimesoma soma miaka 10. Tulu zamani, istibar, uvumilivu, irshadatul ustadh kuhusu. Jamani, mnanielewa? Naam. Tuendelee na storia yetu eh? Tumeishia wapi? Haya. Wakana, kwa hiyo vita vya Badri vimetajwa na watu na baada yake pia vikaonekana na utukufu. Wakana min khabari hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk anni lam akun qattun aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa wallahi ma jama'tu qablaha rahilatayn qat hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها حتى كانت تلك الغزوة فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anasema Kaabu, katika habari zangu kipindi nilivyomkhilifu Mtume nikaacha kwenda naye jeshini, na wakati Mtume kasema mji mzima wote watoke tukaitetee dini ya Mungu katika vita vya Tabuku. Kwa kweli kipindi hiki nilikuwa nina maandalizi mazuri kuliko miaka yote, maana yake alikuwa na nafasi nzuri sana. Nilikuwa tayari nimekusanya vya kukusanya katika wanyama kwa ajili ya vitu hivyo. Na ukijua hivi vita vilikuwa vya maandalizi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka vita, isipokuwa anaashiria upande huu, lakini hatuendi upande ule, baadaye tunaenda hivi. Mtume ni kaida wa jeshi. Vita vyote Mtume anavyopigana, mfano Tanga ni huku, hapa tupo Dar es Salaam, Tanga ni huku, au wacha tutoe mfano watu wote waelewe. Mfano Maka ni huku, Palestina ni huku. Sasa kama tunaenda kupigana vita Palestina, Mtume anasema jamani, kesho tuamke, tunaenda kupigana vita upande huu, lakini kumbe vile vita viko upande huu. Asubuhi ndo anaenda kukupigeni kona. Umeelewa sawa? Yaani Mtume alikuwa anapoteza ushahidi kwa sababu wanafiki wasiandae jeshi kwamba wavizieni jamaa wanapita msafara huo. Kwa hiyo ile njia ambayo watu walihisi watapita, Mtume asubuhi anafanya mageuzi. Sallu ala nabii. Alikuwa Mtume walam yakun rasulullah yuridu ghazwatan illa warra bighairiha, alikuwa si kwamba atataja wazi wazi mpaka vita vitakapokuwa, lakini vita hivi alieleza kabisa. Umeona kwamba hakuna kisingizio Kwamba mimi kwa nini sikwenda vitani, kwamba kama zake Mtume tumeenda hivi, kumbe vita viko huko. Ama hivi kataja kabisa, na vita hivi maandalizi yako mazuri kabisa. Akaenda kupigana Mtume fi harri shadid, kipindi ambacho kina joto kali na kilikuwa ni kipindi cha njaa sana. Wastaqbala safaran ba'idan wa mafaza wastaqbala adadan kathira fajalla lilmuslimina amrahum liyatahabu uhbatan ghazwihim fakhabarahum biwajihim alladhi yurid. Mtume alipigana vita hivyo katika joto kali na akaelekea safari ilikuwa mbali, lakini na msafara ulikuwa ni mkubwa na ikaelekea idadi kubwa ya watu. Na kwa kweli safari hii Mtume aliwaambia wazi Waislamu kuhusiana na jambo hili la vita, hakuficha ficha, ili wapate kujiandaa kwa ajili ya vita vyao, na akawaeleza ile njia ambayo wanakusudia kwenda. Walmuslimuna ma'a rasulillahi kathirun wala yajma'uhum kitabun hafidh yuridu bidhalika diwan. Anasema na Waislamu na Mtume wallahi walikuwa ni wengi sana, haijai kutokea maishani katika vita, wala huwezi kuwaorodhesha majina yao katika daftari. Watu si wanaorodheshwaga wakienda, ama safari hii huwezi kuwaorodhesha. Yuridu bidhalika diwan, ikabidi wamtafute diwani, sawa eh? Mwakilishi diwani, mmeelewa eh? Sawa, wakamtafuta diwani kwamba angalau ukiona bendera, ukiona watu wakienda hivyo, mwakilishi wa jumla jumla. Qala Ka'ab, akasimulia Ka'ab, faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi ma lam yanzil fihi wahyun min Allahi ta'ala. Jinsi watu walivyokuwa wingi, kama mtu angetaka kujificha ili asiende katika vile vita, wallahi asingejulikana kama hautoshuka wahai kumtaja. Umeelewa vizuri eh? Anasifu sahaba walipokuwa na hamu ya kwenda kupigana dini. Kama mtu angesema shamiri, mimi siendi nitatega, asingejulikana kama wahai haukumtaja. Jinsi watu walivyokuwa ni wengi sana. Waghaza sallallahu alayhi wasallam, waghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tilka alghazwata hina tabat athimar wadhilal fa ana ilaiha as'ur. Wallahi, tende hii ni nchi ya Madina, wamelima. Mnakumbuka kuna miaka inakujaga na njaa, sijui mwezi wa sita, sijui wa nini, wakulima wenyewe wanajua. Sasa kipindi hiki walikung'utwa na njaa kwelikweli, sahaba walikung'utwa na njaa, wamelima tende ndo zao lao, wafanye biashara. Tende ikawa imewiva na ikigusa ardhini tu ishaharibika. Imefikia kipindi cha mavuno, watu wapate hela, imekuja amri, hayya ala aljihad, afdalu amali almu'minina jihadun fi sabilillah wajahidu fillahi haqqa jihadihi wa huwa ishtabakum. Haya jihadi, mmechaguliwa, fanyeni haki ya jihadi. Watu wakaacha matunda, wanaacha vyao, wanaenda kumhami Allah. Hapo pagumu hapo. Infiru fi sabilillahi khifafan wa thiqala, kwa Mungu kimbilieni kwa wepesi na uzito. Hapa palikuwa pazito, ndio maana hivi vita vilileta balaa kwa Ka'ab bin Malik. Kwa hiyo watu wakatoka, wanafiki walishindwa, wanaanza kuambia watu la tanfiru fil har, naenda mnaacha pungo huko, mnaacha matunda, Mnaacha utajiri mnaenda kwenye njaa, msiende, kuna joto huko. Mungu alijibu, qul naru jahannamu ashaddu harra, waambie moto wa jahannama joto lake nkali kuliko hii safari ya Tabuk. Wakamjia Mtume, ya Rasulallah, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana. Mtume, mali watoto vinatushughulisha, tuombee istighfar. Haya haya, wanafiki tu wao. Wengine wasema inna buyutana aura, Mtume, nyumbani hamna watu, sina hata kumwacha na wagonjwa. Mungu asema wama huwa biaura. Mungu aliwajibu wala hakuna uchi nyumbani huko, wako watu. Unafiki tu umewajaa. Naam. Ka'abu anasema akapigana Mtume tilka alghazwa hina tabat thimaru, zao hilo matunda yamekuwa mazuri, na mimi bado nafsi yangu imenichukua. Mara nyingine nafsi inakuwa nzito katika mambo ya kheri, mimi bado sijaenda. Fatajahaza Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam walmuslimuna maa, akajiandaa Mtume pamoja na Waislamu pamoja. Tumefahamu vizuri. Watafiqtu aghdu likai atajahaza maa fa arji walam aqdi shay'a. Asubuhi nikajilawa, nikasema nifanye fanye mambo nijiandae ili niondoke na wao. Nikarudi sijakamilisha katika maandalizi yangu ya kutoka, nafsi tu. Waqulu fi nafsi ana qadirun ala dhalika idha aradtu, nikawa naiambia roho yangu, mimi naweza tu nikiamua kwenda huko. Mbona huendi kaka? Antaenda tu. Falam yazal dhalika yatamada bi hatta smarra binnasi aljidd, haijaacha kunipotezesha muda, muda ukawa unazidi kupotea du, mpaka watu wakafika sehemu lengwa, wameelekea njia hiyo, mpaka wameshika ruti. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ghadiyan walmuslimuna ma'ah, asubuhi akapambaukiwa Mtume pamoja na Waislamu, wakaanza kujilawa, safari imeanza, watu wanaondoka. Walamma qadhi min jihazi shay'a, mi bado katika maandalizi yangu sijakamilisha, sijui hata utaka kufanya nini. Thumma ghadartu farajatu walam aqdi shay'a, nikajilawa tena kufanya mipango, narudi naona bado sijakamilisha. Falam yazal dhalika yatamada bi hatta asra'u wa tafaratu alghazwa, basi muda ukazidi kuondoka na mimi nikawa katika uzito, na wanaume washaanza kuingia kwa kuingia huko, watu washajiandaa kuondoka. Fahamamtu an artahila fa udrikahum faya laitani fa'altu thumma lam yuqaddar dhalika li. Akasema akawa na pupa achukue wale farasi wake wa kivita, kashakalia hivi, akasema bora hata ningeenda, si niondoke tu na sasa, si nichape mwendo tu, nitaingia na wao. Taufiki bwana, sijaweza hata hilo, nafsi ikanichezea hapo kidogo. Anasimulia mwenyewe, anasema nilivyoona watu wameondoka mji mzima, fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi ba'da khuruji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yahzununi, ikabidi nifanye kitu kimoja. Alivyotoka Mtume na watu wake, na mimi nikatoka, nikaangalia mtaani amebaki nani, nimwambie bwana, hata wewe hujaenda rafiki yangu, umetega. Basi nilihuzunika sana nilichokiona. Kwa nini alihuzunika baada ya kutoka Mtume? Kwa sababu anni la ara li uswatan, illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq au rajulan mimman nadhara Allahu ta'ala min ad-du'afai walam yadhkurni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Tabuk. Iliniuma kwa sababu nilivyoona watu wametoka, wallahi sikumuona hata mtu ambaye huyu anapigiwa mfano, mtu na heshima zake, mtu aliokuwa kigezo amebaki katika mji, ila mtu ambaye maghamusan alaihi fi nifaq, yule mtu ambaye ule unafiki wake hauna shaka. Ina maana kama mnafiki kabaki na mimi sasa nitakuwa nani? Sikumuona hata mtu ambaye huyu mashallah anaonekana mnafiki ndo kabaki, mwingine asiokuwa mnafiki. Au rajulan mimman adhara Allahu ta'ala min adh-dhu'afa, labda yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa udhuru wa kwenda kupigania dini katika wale wanyonge, vipofu na wenye vilema na wazee. Rafiki yangu nimewaona vilema, mimi sio kilema. Nimeona wazee wakongwe, mimi kijana. Umeelewa sawa? Nimeona walemavu, mimi si mlemavu. Wengine wanafiki. Ndio maana la yahzuni, imenitia huzuni sana jambo hili. Anajutia. Na anasema Mtume katika safari nzima hajanikumbuka, kwa sababu yeye ni katika wale ahli shura, watu wakubwa. Mtume hata hajanikumbuka mpaka alipofika kule Tabuk, amekaa sasa pale. Faqala wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, akasema akiwa amekaa na askari wake katika ile nchi ya Tabuk, ma faala Ka'b ibn Malik, jamani amefanya nini Ka'b bin Malik? Msitaki kuniambia ajaja. Sikiliza jibu hilo, sikiliza jibu. Faqala rajulun min bani Salima, akasema mtu mmoja katika fuko la Banu Salima, ya Rasulallah. Kumbe kukandiana kulianza zamani. Ya Rasulallah, habasahu burda wan nadharu fi itfai. Ambia Mtume, bwana Kaabu juzi alivunavuna vitende vyake, kapata hela, kanunua nguo mpya, kwa hiyo kavaa ile kanzu yake, anajizungusha zungusha kwa mkewe na watoto, ndio maana hajaja, nafsi tu imemchukua. Faqala lahu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, bi'sa ma qult, akasema Muadhi, radhi za Mungu ziwe juu yake, e bwana, maneno mabaya unaoyasema hayo, kwa nini unasema hivyo? Wallahi ya Rasulallahi ma alimna alayhi illa khaira. Kaabu asema ya Rasulallah, sisi hatujui mambo yake ila tunamdhania kheri. Waislamu ndio itakiwa wadhaniane hivyo, sawa eh? Ila tunamdhania kheri, dhannu lmuminina khaira. Fasakata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akanyamaza Mtume kimya. Fabainahu ala dhalika raa rajulan mubayyidan yazunu bihi sarab. Mara katika kimya hicho, sawa, mara akatokea mtu. Huyo mtu anakuja kwa mbali kama kile kivuli. Kwa mfano ukipanda kwenye gari, sawa, kwenye lami kwa mbali unaona kitu kama mvuke, ile ndo sarabu ile. Ukifika huoni, unaona kama maji hewani. Sasa mtu alikuwa kwa mbali inaonekana kama hivyo. Wakati amekaa pale Mtume, akawa mtu anakuja na kupotea potea kama hivyo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kun aba Khaythama. Mtume akasema, wewe unayekuja kuja ueleweki, kuwa Aba Haithama wewe, uwe Abu Haithama wewe unayekuja. Mfano wake Kuwa Abdul Latif wewe, mmenielewa vizuri eh? Mfano wake. Faidha huwa Abu Khaythamata al-Ansari, mara kweli kufika karibu Mtume alichootea cha kweli, akaja huyo Abu Khaythama Ansari, kumbe ndio kweli yeye. Wa huwa alladhi tasaddaqa bisa'i tamri hina lamazahu almunafiqun, huyu ni yule ambaye alitasadaka, alitoa sadaka pishi ya tende, watu wale wanafiki wakamsengenya. Sifa tu hiyo, unatoa kipishi chako cha tende, watu wote hao kama sio kujipendekeza nini, watakula nini? Au wanafiki kazi yao kuvunja vunja watu nyoyo zao tu. Qala Ka'ab, tunaendelea na Ka'ab. Falamma balaghani anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafila min Tabuka hadarani bathi fatafiqtu atadhakkaru alkadhiba wa aqulu bima akhruju min sakhati ghada. Hey. Anasema nilipopata habari hakika Mtume kafila ameelekea sasa, Mtume yuarudi, sawa, ay rajian min alghazwa, qad tawajjaha qafila, ameelekea kurudi, sijaenda, ameelekea kurudi kutoka Tabuki. Hadharani bathi, ukanifika uoga, nikaanza kufikiria uongo ambao niokoke kesho. Nasema kipi kitakachonikomboa na hasira zake? Maana najua Mtume akija atakuwa amenikasirikia. Sasa vipi nimpige uongo kidogo. Wastainu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, akasema nikawa nataka msaada kwa familia yangu wanipe rai zao. Mama watoto, Mtume akija niongopeje? Nikimpa sababu hii atakubali? Mtume ni mtu mkubwa. Haya, na wewe mtoto, baba ongopa hivi, baba ongopa hivi. Anasema nikapata maneno ya uongo. Falamma qil, pindi palivonenwa, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad adalla qadima, mara nikaambiwa Mtume keshafika msikitini, mzee kasharudi. Zaha anni albatil, ule uongo wote ukanitoka muda ule ule. Mtume ana utisho mtu mwenyewe ana wahai, sio kwamba anatumia wapelelezi sio usalama, mwenyewe ana wahai bwana Mtume. Zaha anni albatil, hapo uongo bwana ukanipotea. Kitete hicho. Hatta araftu anni lam anju minhu bishaiin abada, mpaka wallahi nikajua, araftu anni, mimi lam anju, siokoki kutokana na uongo huu chochote, mimi nimeumia. Sasa nifanyeje? Fa ajma'tu sidqa, ikabidi nianze kukusanya ukweli. Umenielewa vizuri hapa bwana, ni kuongea ukweli. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qadima, Mtume aliingia asubuhi. Wa kana idha qadima min safarin badaa bilmasjid, na alikuwa tabia yake hiyo ni suna jamani, eh? Akirudi kutoka safari anaanza msikitini. Faraka fihi rak'atain, kisha anasali rakaa mbili. Thumma jalasa linnas, kisha anakaa na watu sasa. Falamma faala dhalika jaahu almukhallafun, alivyofanya hivyo kukaa, wakaja wanafiki, yatadhiruna ilaihi, wakaanza kuja kuleta udhuru. Wanasema, nisikilizeni jamani, kuleta udhuru katika jambo la dini, bingwa wa nyudhuru, adhar, ni katika dalili za unafiki. Sisemi nyie jamani, Jamani, leo tupigeni kiamu laili, shengiri imevimba na ngiri maji, inna lillahi. Jamani, leo tuamkeni na saumu. Dokta ananiambia kama na vidonda vya tumbo, nitakuwa navyo vidonda vya tumbo. We kila jambo la dini una ila. Ya tukasali pamoja Ijumaa. Shekhe, nilikuwa jana sijapiga pasi, twende tukasali bwana. Sina udhu. Wewe huna udhu mwanamke? Kwa hiyo fajaa almukhallafuna ya'tadhiruna ilayhi, wakaja wanafiki wakaanza kuleta udhu tena. Ya'tadhiruna ni present continue, mpaka sasa hivi hiyo inaendelea, sawa eh? Wayahalifuna lahu, na wakaanza kumwapia pia. Kwa hapa ni sifa za kinafiki. Wewe uongee wallahi, haki ya Mungu, wallahi na Mtume, unaapa sana. Kwani unaapa? Wakanu bid'an wa thamanina rajula, na walikuwa bid'an wa thamanina rajula. Kitu kikiitwa bid'a ni kitu hakifiki 100 au hakifiki 10. Umeelewa vizuri eh? Ina maana kuanzia 9 kushuka chini, kuanzia 90 kushuka chini, hakikamilikagi. Kwa hiyo bid'an kama unavyoona rahat, rahati maana nyingine ni nafr. Kitu kikiitwa nafr ni watu watatu, ni watu watano, sawa? Kama ile kisa cha Miraji wa mahu ruhait. Rahati ni tunaita nini? Witiri. Allahu yuhibbu alwitra, au vipi? Mungu mwenyewe ni witiri, si mmoja. Witiri kwani haijaapiwa? Kama haipendi angeiapia. Walfajr wa layalin ashru washafa'i walwatr, witri pale imeapiwa. Kwa hiyo walikuwa watu kitu 80 na, mmenielewa vizuri eh? 80. Chukueni faida hiyo ya bid'a. Faqabila minhum alaniyatahum wabayahum wastaghfara lahum wawakala sarairuhum ila Allahi ta'ala hatta ji'tu. Sikiliza mkanda huo. Mtume akawakubalia juu ya nia zao na akawafanyia bea na akawaletea msamaha ambao si chochote, na akawaachia siri zao na Mungu wao mtukufu. Haya haya bwana, ukweli ulikuwa unaugulia haya, inshallah Mwenyezi Mungu akusamehe na nini. In tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, hata uwatakie msamaha Mungu hana haja na msamaha wao, kuwatoa njiani tu. Mmenielewa vizuri eh? Haiwezi dini ya Mungu inadhalilika wewe umekaa kaa. Wajahidu an dinikum hatta yudhhirukum Allahu wa yansurunakum, iteteeni dini yenu mpaka Mungu akupeni ushindi Waislamu. Na kuitetea si lazima watu wapigane, sina maana hiyo. Watu waitetee, waisemee dini, waizungumzie dini, msifiche dini. Tamka kalma katikati ya haramu. Mmoja kati ya sahaba alisilimu akasema, wallahi nitakwenda kuitamka kalma katikati ya haramu, na kweli akaenda kutamka nusu amuue. Kwa hiyo ukiwa hata ofisi ya nani, hata wote si Waislamu, tangaza neema yako ya Uislamu, usifiche Uislamu wako. Uislamu ni mzuri, una kheri. Falamma sallamtu tabassama tabassuma almughdab. Sasa na mimi nikaenda, walipomaliza nikasubiria ngoja wa jamaa kwanza wamalize, na mimi nikaenda Kaabu, thumma jitu, nikafika pale nikamsalimia, akatabasamu, lakini tabasamu la mwenye hasira. Salamu. Thumma qal, kisha Mtume akasema taal taal, njoo hapa. Sema ehe. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadai, nikaenda nkawa natembea mpaka nikafika karibu naye Mtume.
Faqala li, akaniambia, ma khallafak alam takun qad ibta'aka dhahrak, kwa nini hukuja vitani? Huna cha kupanda, hukuwa na hela, ulibanwa, hukuwa na siha njema, vyote hivyo sina. Nieleze. Mtume tayari kashakasirika. Kwa nini hukuja kujiunga na jeshi? Nieleze Ka'ab. Thumma qal, akasema, qultu, nikasema, ya Rasulullah. Angalieni mtihani ulompata. Ya Rasulullah, anajibu kwa kutetemeka, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni wallahi law jalastu inda ghairika min ahli dunya, ya reti ningekaa na asokuwa mtume kama wewe, ningekaa na mtu tu wa kidunia akaonekana amekasirika namna hii na nimemkosea, la raaitu anni saakhruju min sakhatihi bi'udhur, njia fupi mi ningeona nimpe udhuru, nimdanganye ili niepukane na hasira zake zisije zikanivaa. Laqad utitu jadala, laqad utitu jadala. Umeona, hakika mimi nimepewa jidal, niqash, nimepewa jadala. Unajua maana ya jadala? Fiksi. Huyu si alikuwa mshairi? Yani nimepewa hoja, yani nikikupanga kama mawe unapangika ya Rasulullah. Masahaba hawakuwa wajinga wajinga, hujjatu qat'iyya, anakubabaisha mara moja, anamwambia Mtume faqad utitu jadala, mimi nimepewa ufasaha, mjadala, sishindiki mimi. Mtume anasikiliza. Walakinnani wallahi laqad alimtu, lakini hakika mimi wallahi najua Mtume. Sahaba wote wamenyamaza, wamtizama jamaa balaa linamshukia. La in haddathtuka alyawma haditha kadhibin tarda bihi anni la yushikanna Allah yuskhituka alai, najua ikiwa nitakusimulia maneno ya kukudanganya wallahi utaniridhia na utanisamehe, lakini hofu yangu Mwenyezi Mungu ataleta kasiriko kubwa kwa sababu ya mimi kukudanganya. Najua Mungu yeye hadanganyiki, ila wewe utanielewa ya Rasulullah. Wa in haddathtuka haditha sidqin tajidu alai, tajidu alai, tajidu alai, ikiwa nitakusimulia leo yale maneno ya ukweli, tajidu alayya ay taghdhabu alayya, Mtume utanikasirikia sana, nikikusimulia utanikasirikia. Fihi, ndani yake, inni la arju fihi uquba Allahi azza wa jal. Wallahu ma kana li min udhurin wallahu ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka. Qala faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni bora Mwenyezi Mungu akanipa radhi zake, lakini ukweli sikuwa na udhuru, lakini hata sikuwa na raha kile kipindi ulivyoondoka kwamba nimekuwa na raha na nini, nilikuwa na wasiwasi muda wote na nilijilaumu sana, lakini ukweli tusiende mbali ya Rasulullah, ukweli kabisa sikuwa na udhuru. Sikiliza jibu la Mtume. Faqala Rasulullah, akasema Mtume, amma hadha faqad sadak fakum hatta yaqdi Allahu fi. Mtume akasema ama huyu faqad sadaka, Ameongea kweli, angalia wenzio wamekuja kunidanganya, wallahu a'lam, lakini huyu Ka'ab ameongea ukweli, lakini dhambi kubwa kuisusa dini. Sasa wewe ukweli wako, amka, nenda zako, hatuongei na wewe mpaka Mungu atakapokuhukumia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Rasulullah, sio Rasulullah, faqum hatta yaqdi Allahu fik, amka mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapohukumu. Alichanganikiwa Ka'ab bin Malik. Hivi sasa nikuambieni, shekhe bwana, nenda zako, usije hapa mpaka fulani aje, na nyote nyie msiongee na huyu. Utafili vipi huyu? Sikiliza mzuka uliotokea ndani yake. Wathara rijalun min bani Salimata fattabauni. Unakumbuka wale watu wa Banu Salima waliomwambia kanunua nguo, wakaanza kuja, sawa, wananifuata nyuma. Faqalu li, wamenichongea, alafu wananiambia hivi sasa, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, wallahi hatujawahi kukujua wewe ukitenda dhambi kabla ya hii, hatujawahi kukuona ukitenda kosa kama hili rafiki yangu. Laqad ajazta fi alla takuna atadharta ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bima atadhara bihi ilayhi almukhallafun, hakika wewe umeshindwa kujitetea, kuleta udhuru kwa mtume kama wale wanafiki walivyojidanganyia danganyia kwa mtume, umeshindwa hata kujitetea. Faqad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laka, wallahi ilikuwa na wewe inakutosha ile toba ya mtume alowaombea wanafiki, na wewe ungeingia humo. Unaona sasa umefukuzwa, umeona. Qala fa wallahi ma zalu yuannibunani, asema wallahi hawajaacha yuannibunani, kunitongoza, kunishawishi, hatta aradtu an arjia ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka nikataka kurudi kwa mtume. Faukadhiba nafsi, nikaidanganyie nafsi yangu kidogo tu. Thumma qultu lahum, kisha nikawauliza, hal laqiya hadha ma'iya min ahad, je, kuna mtu mwingine amepatwa na mtihani huu kama mimi? Maanake jamani, ni mtihani kutengwa. Qalu na'am, wakasema ehe. Laqiyahu ma'aka rajulan, wamepatwa na watu na balaa hili la kutolewa mbio kama wewe, watu wawili. Qala mithla ma qult, na waliambiwa kama ulivyoambiwa mzee. Waqila lahuma mithlu ma qila lak, wao wamesema kama ulivyosema wewe na wameambiwa kama ulivyoambilizwa wewe. Qala qultu man huma, akasema nikawauliza, hebu mtajieni hao watu niwajue na mimi angalau niliwazike. Qalu Muraratu bnu Rabii al-Amri, asema ni huyu Muraratu ar-Rabii al-Amiri, wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi, na huyu Hilal Umayyah al-Waqifi. Qala fadhakaru li rajulaini salihain, akasema nikatajiwa watu wawili, tena hao watu wawili ni wema hawa, wacha Mungu wakubwa kabisa. Qad shahida Badra, na hao walishawahi kupigana vita vya Badri, hata mimi sijapigana vita vya Badri. Sallu ala nabii. Umeona bwana, watu wamefanya kosa la dini tu, ule ubadiri wote umewatoka. Ukijua dini si mchezo. Fihima uswatun, akasema tena watu hao ni mfano wa kuigwa. Qal, akasema Kab, famadaitu hina dhakaruhuma li wanaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an kalamina ayuha thalatha, Ikapita baada ya hayo mambo yaliotuka wao, na akakataza Mtume watu kuongea na sisi watu watatu, min baini man takhallafa anhu, sisi ambao hatukwenda vitani. Mtume akawaambia sahaba, msiitikie salamu zao na mkiwaona msiwasalimie, hamna kuwauliza za asubuhi. Umeona mtihani? Yuko mtu akitengwa kwa sababu ana vituko hajali, lakini mtu na akili zake, Sheikh, wananitenga wananihepa, utajifili vipi wewe? Qala fajtanaba nnas, watu wakajitenga na sisi. Au qal, au wakasema taghayyaru lana, watu wote wakatubadilikia, kila mmoja na zake na 50, nchi nzima, nchi nzima. Wewe utengwe na mji wa Dar es Salaam, si utachanganikiwa? Ukienda dukani kitu huuziwi, unaongea na mkeo tu. Hatta tanakkartu li nafsi al-ardha fama hiya bil ardi allati a'rif, asema mpaka iliniwia chungu nafsi yangu katika nchi ile, mpaka nikasema hii sio ile nchi ninayoijua, mimi nahisi naota. Maskini katengwa. Falabithna ala dhalika 50 laila, wallahi tukakaa katika hali hiyo siku 50, mwezi na kitu, miezi miwili kasoro siku 10. 50 laila, siku zinatembea mwezi mzima. Sheikh, wewe usema tu Sheikh huyu bwana aniongelei na muda gani? Leo siku ya tatu asemi na mimi nikimuitikia eti siku tatu, mwenzio miezi miwili kasoro. Tena hakutengwa sijui na teja, katengwa na Mtume Muhammad na sahabazi. Utaitafutia kheri wapi sasa? Mlango wa toba ni Mtume. Ana mahi yamhu Allahu biha. Hichi kisa kinafundisha hawakuonewa, sikilizeni. Hatta tanakkartu li fi nafsi al-ardha fama hiya bil ardi allati a'rif falabithna ala dhalika 50 layla fa amma sahibaya fastakana wakaada fi buyutihima yabkiyan. Ama wale rafiki zangu wawili walitulizana na wakakaa majumbani mwao, wao kilio tu, hawakutoka hata nje. Wao walitulia majumbani mwao. Kwanza walikuwa wazee, wataweza kutoka. Wa amma ana fakuntu ashabba alqaum wa ajladahum, ama mimi katika wale jamaa wawili, mimi ndo nilikuwa nina nguvu, kijana, wenzangu watu wazima. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wa ana ajladahum, mimi ndo aqwahum, mwenye nguvu wao. Fakuntu akhruju fa ashhadu salata ma'al muslimin, mimi peke yangu nikawa natoka naenda kuswali jamaa na Waislamu. Watufu fil aswaq, nikawa nazunguka sokoni kidogo. Wala yukallimuni ahad, hata mtu mmoja aniongeleshi sokoni, wote wamenibania. Wa atani rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fa usallimu alayhi, na mara namwendea Mtume nampa salamu Mtume. E Mtume yaishe Mtume, e Mtume hatuzungumzi na watu, mkifa hivi si motoni. Namsalimia. Wa huwa fi majlisihi ba'da sala, naye yupo kwenye kiti chake baada ya kumaliza kuswali. Namfuata, watu wote wananishangaa, msikiti mzima umenyamazia, kila mtu ananiangalia kwa jicho kali. Mimi nasema sijali, namfuata Mtume, ya Rasulullah, salamu alaikum ya Rasulullah. Kimya, Mtume haitikii. Faqulu fi nafsi, najiambia moyoni, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, midomo yake imetingishika kujibu salamu yangu labda chini chini, kwa sababu salamu ni faradhi, au kimya hata Mtume naye. Maanake mfano tu nyie mnaweza mkagombana nyie kwa nyie, ugomvi mdogo, lakini mimi nikauchukulia kwa sababu na mimi nikimaindi vitu vidogo, japo jambo litaenda. Sasa hapa ukigombana na Shamiri hutojali, utaendelea kuja Shamiri bwana acha, kwani yeye nani? Lakini ukigombana na mie Takuwa mnyonge sana, basi tena elimu zitakuwa ziendelei bwana, darasa bwana. Sasa mfano huo, mimi na wewe unaogopa tusigombane, ni kweli si kweli? Hakugombana na Mtume. Kugombana na Mtume si ndio umegombana na Mungu tena? Thumma usalli qariban min, kisha nikiona kimya namsubiri akiswali suna na mimi naenda kuswali karibu naye. Huyu naye mgomvi huyu. Wa usariquhu nadhar, sariq mnajua nini? Wizi. Kwa hiyo namwangalia kwa wizi, unajua macho yale ya kuibia, maisha sawa. Fa idha aqbalt ala salati nadhara ilayya wa idha iltafat nahu arada anni. Swala ikiisha na swala yangu, pengine ataniangalia sawa. Ile swala ikiisha, Mtume ananitizama hivi, na mimi nikigeuka kumwangalia hapo hapo Mtume anarudisha. Alikuwa na vituko kweli kweli. Haja kugombana. Mtume naye ana huruma, hakupenda yamkute huyu, lakini ni Mungu tena. Watu wajue dini haina mchezo. Asema basi Mtume atanitizama hivi. Sawa. Maana na mimi nilikuwa namtizama ki. Sasa akinitizama si rafiki yake, na mimi nikimtizama tugongane macho, Mtume mara moja angalia pembeni. Japokuwa yeye amwaga machozi, lakini ikikuwa mimi na wewe anaanza kushobokea kidogo kidogo zaidi. Sasa hivi nitaka sawa, hamna kuchuniana kivile. Ya Mtume anaangalia kwa hasira, afu manake nisije nikasema mengi. Tunamaliza, yake mshanuna hapo kidogo, tunamaliza. Tuswali magharibi. Hatta idha tala dhalika alayya min jafwati almuslimina mashaitu hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada. Ghafla hii ya watu ya kuwatenga ikaendelea mpaka ikabidi aende mpaka kwa huyo Abu Qatada, rafiki yake wa siku nyingi. Alienda akapanda kwake ukuta ili amuone. Wa huwa ibnu ammi wa habbu nnasi ilayya, huyu ni rafiki yangu na ni mtoto wa babangu mdogo Abu Qatada, naye ni sahaba. Huyu ni rafiki yangu na ni mdogo wangu. Nikaenda ili nimuulize, hebu niambie jamaa, huko tunaongelewaje? Make wamenibania. Fasallamtu alayhi fawallahi ma radda alayya salam. Nilipofika nikamwambia, wewe dogo vipi bwana? Salamu alaykum rafiki yangu. Wallahi kimya. Faqultu lahu ya Aba Qatada. Alirudia mara kurudia na kurudia. Nikamwambia ewe Abu Qatada, anshuduka billahi hal ta'lamuni uhibbu Allaha wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam. Anshuduka billah, wallahi nakuapia kwa Mungu, hivi wewe hujui mimi nampenda kweli Mungu na mtume ni mtihani, na wewe unanyamazia baada ya kuniambia mdogo wangu kinachoendelea. Amri ya mtume msiongee nao. Fasakata, kakaa kimya. Fa'udtu fanashatuhu fasakat, narudia namwapia ye kimya tu. Fa'udtu fanashatuhu, nilipofanya fanya vile kurudia rudia salamu, kumuuliza vile, kumwapia. Faqal, yeye alichojibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wanajua kama jinafiki kweli litajua lenyewe. Akaondoka zake. Fafadhatu ainaya, nilijisikia vibaya, nikalia sana, nikawa mnyonge. Watawallaitu hatta tasawwartu aljidar wa baina ana amshi fi suqi almadina idh nabatiyu min nabati ahli Sham. Ikabidi niteremke zangu, nikazunguka zunguka sokoni na majonzi. Mara nikamuona mkulima anauza matunda kutoka nchi ya Syria, nchi ya Sham. Mimma qadima bitaami yabiuhu bilma, yani ni watu wanakuja na vyakula wanaviuza pale Madina sokoni. Yaqul, akawa anasema Man yadullu ala Ka'b ibn Malik, jamani, nani anamjua Ka'bu bin Malik, mkulima huyo? Bwana, haya kuna nini tena? Fatafiqa nnasu yushiruna lahu ilayya hatta jaani, watu hata kusema Ka'bu unaitwa hawasemi, wanamwashiria wewe, si unamtaka Ka'bu, umeiona ile njema. Na mtu akigeuka asije kameongea na Ka'bu bin Malik yule pale jamaa yule bwana akanijia mimi, fadafa ilayya kitaba, naona akanipa kitabu min maliki Ghassan, tena kimetoka kwa rais wa nchi ya mbali. Angalia mambo hayo, kimetoka kwa mfalme wa nchi hiyo. Wa kuntu katiba, na mimi najua kusoma na kuandika, sikuwa darweshi. Wa kuntu katiba faqaratuhu fa idha fi, nikakifungua na kisoma, mara lo yakuta umo ndani, nilishangaa. Kimeanza amma ba'du, ama baada ya salamu, fa innahu qad balaghana anna sahibak, hakika tumepata taarifa, hakika mtume wako rafiki yako Muhammad qad jafak, amekuhepa, amekutenga, amekufukuza, utakikani kwenye Uislamu wake tena. Walam yaj'alka Allahu bidarin hawanin wala madhi'ati wala madhi'ati. Angalia ushawishi, kwani Mungu kakuleta we utengwe unyanyaswe? Sawa, Mungu hajakutenda uwe sehemu ya kunyongeshwa namna kama hiyo. Falhaq bina nuwasik, njoo uonane na sisi. Waladaina makinu na amin, njoo upate cheo upate uwaziri huko, njoo nuwasik, tugawane, njoo kwa mambo makubwa. Unajua huyo mfalme alimtaka Ka'bu bin Malik kwa sababu Ka'bu alikuwa mshairi, na wafalme wanataka waimbaji, washairi, wasanii. Ingekuwa mimi na wewe, angalieni vyeti vyangu vinahitajika everywhere, sikajifanya antaki huyu, si antaki. Watu tuna nyota za nini sijui, tunaondoka zetu. Faqultu hina qaratuha, lakini jamaa asema nikasema wakati nakisoma kile kitabu, wa hadhihi aidan min albala, huu nao ni mtihani mkubwa. Akalia zaidi, e Mwenyezi Mungu, nimetengwa na mtume na hivi sasa naitwa ni makafiri. Waman yabtaghi ghaira alislama dina falan yaqbaluhu, atakayeshika ruti sio ya Uislamu hakubaliwi na moto unamsubiri. Ina maana nimetengwa mpaka naitwa na makafiri. Ametambua umuhimu wa Uislamu, akawa analia. Fatayammamtu biha tanur, nikaichana nikaingiza kwenye kamama, kwenye tanuru. Fasajartuha, ili ipate kuangamia. Hatta idha madat 40 min alkhamsin, katika zile siku 50 ilivyofika siku ya 40, wastalbatha alwahi, hapo ukateremka wahai. Siku ya 40 wahai, umeelewa vizuri eh? Sawa. Idha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yatini faqala inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'muruka an ta'tazir imra'atak faqultu talliquha. Alikuja Faris, katumwa na mtume aje kwa huyu bwana mpanda farasi. Alivyokuja akaniambia kwa wahai uliotelemka, inna Rasulallah, mtume asema yaamuruka an ta'tazir imra'atak, mtume anakuambia jitenge na mke wako. Faqultu talliquha, nikamwambia jitengeje naye mzee? Angalia maskini kawa mnyonge, nimchape talaka au nifanyaje? Angalia balaa inazidi aisee, nimpe talaka, tumezaa hivyo, hajahoji, ashachukua peni na karatasi, nimpe talaka. Yani hata yule mpandaji hamna salamu, yani ndio hilo, i'tazir imra'atak.
Wanatekeleza. Mwache mkeo. Anauliza, kaka nifahamishe vizuri, utalikuha au madha afal, nimpe talaka kabisa au nifae? Maskini, natia huruma sana kutengwa. Na hili lina maana amadha afal, au nifanyeje? Faqala la bal i'tazilha fala taqrabannaha. Angalia taqidi, fala taqrabannaha, sijakwambia umwache, siongei na wewe, amri ya Mtume. Jitenge naye, usimguse hata shavu lake, hakuna kumbusu. Aise, angalau mke tu waliwazane, aniambie yatakwisha, hakuna. Warsala ila sahibaya mithli dha, na akatumwa kwa wale jamaa zangu wawili mfano haya haya, kaenda kuwaambia. Faqultu limraati alhaqi alhaqi biahlika fakuni indahum hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr. Angalieni maneno mazito ya Kaabu ya machozi. Akasema kumwambia mke wake, alhaqi, nenda zako, biahliki, nenda mpaka kwenu, kakutani na familia yako, fakuni indahum, nenda kakae huko, hata yaqdi Allahu fi hadha al-amr, mpaka Mungu ili jambo mwenyewe atakapolimaliza hukumu yake. Lakini chukua na wanao nyie, nendeni, mimi nitabaki hali ya usela, ondoka kwa ndugu zako, bado hatujaachana, lakini ikibidi tuachane tutaachana. Amri ya Mtume, na Mtume yupo kwenye hasira haijawahi kutokea. Fajaat imraatu Hilal ibn Umayya, katika wale watatu kuna Hilal bin Umayya. Fajaa Rasulallah akhdamuhu, akaenda mpaka kwa Mtume huyu mke wa Hilali, sawa sawa salam. Faqalat lahu, akaenda kwa Mtume huyu mke wa Hilali akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun dha'iun laysa lahu khadim. Huyu Hilali bin Umayya ni mzee kachoka na magonjwa huyu, hana mtu hata wa kumpikia uji. Ya Rasulallah, ni mie. Fahal takrahu an akhduma, nauliza tusitaki kukuongezea hasira, utachukia ukiendelea kumhudumia? So nimesikia kwamba tusikurubiane. Qala la. Mtume ana huruma na hasira zake, ambia sichukii kwa sababu mtu mwenyewe ndo mgonjwa, mzee kikongwe huyo. Walakin la taqrabannak, lakini asije akakukaribia. Faqalat innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay, asema Mtume, na kwa hao masahabia walikuwa na imani, kijana aishi na mzee. Asema wallahi hana haraka yoyote Mtume, ataweza nini hicho kitendo chenye labda miezi 6 mara moja, tena akishamaliza hapo wakufa, hawezi. Wa wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi ma kana ila yaumi hadha. Anasema yule mke wa Hilali hawezi kufanya jambo hili, lakini nakuapia kwa Mungu, mazala yabki, hajaacha Mtume tokea ile siku mpaka leo, siku ya 40, hajaacha kulia mpaka leo ili jambo lilivyotokea. Kila siku asubuhi na jioni mzee wa watu analia tu, ambia mke wangu, ndo tushakataliwa sisi, ndo ni watu wa motoni sisi, alia tu. Faqala li ba'dhu ahli, Kaabu anasema baadhi ya ndugu zangu wakanishauri, wakaniambia, lau istadhanta Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi imraatika faqad adhina limraati Hilal bin Umayya an takhduma. Wakanaambia, na wewe kaombe ruksa, na wewe kaombe ruksa kwa Mtume kuhusiana na mke wako akutumikie. Utapika mwenyewe, utazidi kujisikia mnyonge. Si unamwona mke wa Hilali kaenda kuomba, mambo yameisha. Faqultu, nikawaambia, la astadhinu fiha Rasulullah, mimi siwezi kusubutu hata kumsogelea yule bwana kwenda kuomba ruhusa. Wama yudrini madha yaqulu Rasulullah idha stadhantu fiha wa ana rajulun shab, wallahi wala sijui ataniambia neno gani Mtume, na wakati mwenzangu mzee, mi kijana, sitaki kwenda kuyakoroga. Beba virago, nenda kwenu mke wangu, wewe nenda tu mdogo mdogo.
Falabithtu bidhalika 10 layal, tukaongeza siku 10, hali ngumu. Fakamula lana 50 laila, tukakamilisha siku 50. Min hina naha an kalamina, kile kipindi watu walipokatazwa kuongea na sisi. Thumma sallaitu salata alfajr, kisha siku hiyo ya 50 nikasali sala ya asubuhi nyumbani. Sabaha 50 laila, asubuhi ya siku ya 50. Ala dhahri baitin min buyutina, katika moja ya nyumba zetu pale nikaswali. Fabayana ana jalisun ala hali allati dhakara Allahu ta'ala minna, natia huruma sana. Fabaina ana jalisun, kipindi ambacho nimekaa katika hali ambayo Mungu ametutajia siku hii ngumu. Kad dhaqat alayya nafsi, nafsi yangu imejawa na dhiki, nalia tu siku ya 50. Huu mtihani utaisha lini? Hapa tunataka tupige miezi miwili ujue. Wadhaqat alayya al-ardh bima rahub, na ardhi imekuwa ngumu kwangu, sina raha ninapokanyaga, gumzo ni mimi tu nchi nzima hii. Wa araftu annahu qad jaa farajun, na nikahisi pengine imekuja faraja. Faadhana Rasulullahi nnasa bi taubatillahi azza jalla alaina hina salati alfajr fadhaba nnasu yubashirunana. Umeelewa vizuri eh? Hapana, nimeruka na hapa naika kituo. Anasema nikiwa nimekaa katika hali hiyo ya unyonge, sami'tu sauta sarikhin au fa'ala sal'in yaqul, nikamsikia mtu kwa sauti ya mbali, mpanda farasi anakuja, bi'ala sautihi, kwa sauti ya juu, ya Ka'b ibn Malik abshir, ya Ka'b ibn Malik abshir, ya Ka'b ibn Malik abshir. Sauti inakuja kwa mbali, kwa makeke, inaniambia we Ka'b ibn Malik, furahi wewe ulipolukaluka. Nasikia kelele zinapigwa huko Madina huko, Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik. Anasema fakharartu sajidan shakiran lillah, pale pale cha mwanzo nkaporomoka kusujudu sijida kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikajua lazima imekuja faraja, lazima kuna wahi umekuja, haiwezekani. Kuna nini? Ilikuwaje? Aliambiwaje? Inshallah taala, wakati umesonga, tupate kusali. Tutaendeleza kipande chetu hichi kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya kuwasoma vyema masahaba za Mtume. Faida moja tu, kuisusia dini sio kitu kizuri. Hawa waliambiwa wakae mbali na wake zao. Mnajua kwa sababu gani? Sababu kile kipindi kina hasira ya Mungu, pengine wangewajamii wake zao ikapatikana mimba, wasingezaliwa watoto salama, pengine kingezuka kizazi cha Yaajuja wa Maajuja, wangezaliwa mashetani katika ulimwengu huu. Kwa hiyo dini ina thamani sana kuliko kitu chochote. Hata Mtume kapata utukufu kwa kushikamana na hii dini. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.